Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mambo mazito ambayo Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na story nzima ilivyo nyuma ya nyimbo ya DRX, moja kati ya track ambazo zimekuwa na controversy kubwa sana sasa hivi huko mitandaoni kutokana na vitu ambavyo Harmonize amevizungumza katika hii ngoma, ambapo hii ngoma bwana inamuhusu bebi wake wa zamani ambaye ni Kajala, na ametoboa siri nyingi sana. Kama unakumbuka vizuri, wakati Kajala na launch ile reality TV show yao ambayo inaitwa Behind the Gram, ni kwamba watu wengi sana walishangaa, hata MC Garabia ambaye ndo alikuwa MC wa hiyo party ya kulaunch ile TV show alishangaa na kushtuka kutokana na kwamba yeye pia ndo alikuwa MC katika siku ya engagement wakati Kajala anavalishwa pete. Alafu pia katika launch ya ile party alikuwa pia ni MC vile vile. Na kitu ambacho alizungumza Garabi ni kwamba inafahamika kabisa kwamba Garabi na Harmonize ni washikaji, na kitu ambacho kilitokea pale ni kama vile walikuwa wamemdondoshia madongo sana Harmonize katika ile launch ya ile show ya ile reality TV show ya Kajala na Paula ambayo inaitwa Behind the Gram. So Garabi mwenyewe alikuwa very surprised kuhusiana na kitu ambacho kilitokea, lakini watu wengi sana wakawa wanajua kwamba Harmonize atajibu siku iliyofuata, lakini Harmonize alinyamaza kimya kwa kipindi kile, alikuwa yuko kwenye tour yake kule Marekani. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ameamua kujibu. Unaona eh? Amejibu kupitia nyimbo, lakini pia vile vile amejibu kupitia Insta story ambapo ameelezea kila kitu ambacho kilikuwa kina go through katika akili yake kuhusiana na hii ngoma ya DRX na kuhusiana na jinsi ambavyo situation ya kwake yeye na Kajala ilivyoisha na maneno ambayo amekuwa yakiendelea huko mitandaoni kumhusu yeye, hususan kutoka kwa Kajala. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, kupitia Insta story yake Harmonize ameandika kwamba Konde Gang, wadau, wasanii wengine, brothers and sisters, niwaambie siri, hakuna kitu rahisi kwangu kama kutengeneza hit song ya Bongo Flava, na maanisha wimbo bora wa Kiswahili. Tena situmii nguvu kabisa, na hisi pengine labda kwa kuwa maisha yangu yamezungukwa na matukio mengi ambayo wengi mtaani ambayo wengi mnatamani sana kuyasikia nikiyazungumza au nikiyatolea ufumbuzi. Bahati mbaya nina mwaka nao interview back to back to promote back to the kufanya promotion, lakini akasema kwamba back to the point ni kwamba niliowahi kuwa nao studio walijua kabisa kwamba wanalijua hilo kwamba situmiagi peni wala karatasi. I made DRX in 45 minutes. Yani hapa alikuwa anamaanisha kwamba kwa watu ambao wanamfahamu yeye watakuwa wanajua kabisa kwamba Harmonize hana tabia kabisa ya kuandika. Yani hatumiagi peni wala karatasi, ni kwamba yeye huwaga anakwenda kupiga freestyle back to back joints, mambo yanaenda. So hata hii ngoma yake ya DRX ni nyimbo ya Kiswahili ambapo yeye amedai kwamba kutengeneza hit songs za Kiswahili ni kitu rahisi sana kwake, na hii nyimbo ya DRX ametumia dakika 45 tu studio bila kuandika wala nini, akadondosha hii fimbo. So kitu ambacho kimehappen bwana, akasema kwamba you can ask B-Boy Beats. B-Boy Beats huyu ni producer wa Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba B-Boy Beats ni nani, na hata ngoma zake zikiwa zinaanza utasikia B-Boy, maana yake anamzungumzia B-Boy Beats ambaye ndo anayemnyongeaga ile midundo. So akasema kwamba tena hapo baada ya kupuuzia sana chokonolewa, semwa sana, tukanwa sana, sikutaka kujibu cause nilikuwa na sihitaji kabisa cheap appreciation no more, na nilijua kabisa madhara yake ndio haya, unaanza kuonekana kwamba huja move on anyways. Mengine ukiakalia kimya sana yanageuka kuwa ukweli. So hiki ndo kitu ambacho hapa Harmonize amedai kwamba alikuwa anataka kuprevent, ni kwamba alikuwa hataki kuzungumza kabisa kuhusiana na hii michongo ambayo ilikuwa inaendelea katika reality TV show ya Kajala na mwanae, lakini imebidi azungumze kwa sababu mwenyewe anadai kwamba sometimes bwana, vitu kama hivyo usipo vi address ambapo ni vya uongo kama mwenyewe alivyosema, baadaye usipovizungumzia watu wanaweza kaamini kwamba ni kweli. Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho kimemsukuma yeye kuja kuzungumzia hii issue. Akasema kwamba endeleeni na maisha yenu, si kwa ubaya, sio kwa ubaya, mtu mbaya pekee, sio kusema mabaya ya mtu pekee, semeni na mazuri na mazuri yangu. Msitegemee kukatazwa kutumia content inayonihusu mimi. Ni kiwanda, hata kisheria tumieni mpaka mchoke, ila mazuri Msiyafumbie pia ili twende sawa. We had some good moments. Eleza basi, sema natamani nione siku ukisema kwenye TV about last moment how you ulivyonirushia matusi ukanipiga ili nikugeuzie ujipost. Umeona eh? Ujiposti nimekupiga and I was smart. Kiufupi nilishtukia hiyo na ndio maana ulihisi na kudharau. Ambia watu, yani waambie watu anakuambia kwamba waambie watu mabwana wangapi wamekunyang'anya hadi simu. Natamani uwaambie watu nilikuachia gari and kila kitu. Eleza jinsi ulivyokuwa unasumbua TRA kutaka kujua kama nimekopa kadi feki, kama nimekupa kadi feki ya gari, maskini ya Mungu huamini Frida, laugh out loud. Amemtaja mpaka jina lake halisi hapa Kajala, tunafahamu kwamba anaitwa Kajala Frida. So inaonyesha kwamba wakati ambapo Kajala alivyompa gari, sorry, wakati ambapo Harmonize alivyompa gari Kajala, Kajala alidhania ile gari, ile kadi ambayo aliyopewa ambayo ina jina lake ni fake. Kwa hiyo ikabidi aanze kuwasumbua TRA wamwangalizie kama ile gari ni real, ile kadi ni real au ni fake au namna gani vipi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote kumbe Harmonize alikuwa anavijua. Lakini pia vile vile anasema kwamba siku ambayo wanaachana Kajala na Harmonize, inasemekana kwamba kulikuwa kuna varangati, vurumai. Kajala mixa kumpiga huyo Harmonize, lakini Harmonize alinyamaza akajicontain na nini, hakumrudishia kwa sababu anajua kwamba ingekuwa ni issue na angepostiwa sana kwamba amempiga. Kwa hiyo mwenyewe Harmonize anasema kwamba alikuwa very smart, hakurudisha chochote. Na katika mahusiano ya hawa watu hatujawahi kusikia kabisa kwamba Harmonize labda amempiga Kajala au vipi, haijawahi kutokea. So siku ambayo wanaachana, kumbe walipigana hawa watu. Yaani Kajala alimpiga Harmonize, lakini Harmonize hakurudisha kutokana na kuepuka hizo publicity mbaya. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hapa amesema yote hayo Harmonize. Na kuhusiana na issue ya gari, na inasemekana kwamba Kajala kumbe na mabwana zake walikuwa wanamnyang'anya simu, yote hivyo Harmonize hapa amevisema. Akasema kwamba I have paid all Mzee Masanja ili asifungwe usemi. Inaposemekana kwamba baba wa Kajala kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamwandama, Harmonize amelipa ili asifungwe. Akaendelea kusema kwamba subiri siku nilewe, anyways all good, ndio ubinadamu, ila reality ingenoga sana haya mnayoacha kuyasema. Umeona, anasema kwamba ile reality TV show yao ingenoga kama haya yote ambayo hawayasemi, ambayo Harmonize leo amekuja ku expose, wangekuwa pia wanayasema. Harmonize bwana, huyu jamaa bwana, kwenye suala la ku expose vitu yuko vizuri. Nadhani mnakumbuka siku ambayo alivyoshuka airport, napo pia alisema mengi sana kumhusu Diamond. So waga jamaa anawasoma, alafu mwisho wa siku anakuja na basti vitu ambavyo viko ndani kabisa. Okay, akaendelea kwamba subiri siku nilewe. Anasema kwamba reality ingenoga sana kama haya yote mlioyaacha kuyasema mngeyasema. Hawaniwezi did it ndani ya masaa mawili. Kiufupi anasema kwamba siku nilivyokufa roho, kuna brothers wawili I respect them a lot, ila wakaanza kuona, wakaanza kujiona wakati wa ghafla muungano, wakaanza kutengeneza muungano fulani hivi Kigoma All Stars. Nikasema hawa watanizoea, wacha sorry, niwagombeze brothers, msirudie tena, mnajua ninavyowakubali, tuheshimiane tu tena. I was Zanzibar na mtoto mzuri, akamtaja hapo mtoto na nini na vitu vingine kama hivyo. So akaendelea kusema kwamba then I was feeling so good, deep in love, made the simple B-boy beats, Dasco Chali and Suma. So ameelezea pia jinsi ambavyo alivyotengeneza ngoma nyingine ambayo ilikuwa inawahusu kaka zake wawili ambao wameleta dharau, wameungana na nini. Hapo alikuwa anadondosha dongo kidogo kwa wakina Alikiba na Diamond. So humu ndani bwana amemsema Kajala, amemsema pia wakina Kiba na Diamond. Lakini Kuhusiana hii issue ambayo ni mambo mazito sana hapa ambayo Harmonize ameyazungumza. Nadhani pia na wewe pia ukiwa kama mdau utakuwa umekuwa very surprised kwa vitu ambavyo Harmonize alivyovisema, jinsi gani alivyomsaidia Kajala, lakini Kajala hajavisema hivyo, anasema mabaya tu katika reality TV show. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.